Naitwa Nasra Yusufu.
Naam.
Nimekuja kushangilia timu yangu Simba.
Kwanza kabisa hongera kwa ubingwa. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuweza kuwahi uwanjani mapema kiasi hichi leo?
Kitu kilichonivutia nije tu kuwahi kushangilia tu mpaka mwisho, nione mwanzo mwisho.
Sasa tunaweza kumuuliza pa jamaa ambaye anauza jezi katika eneo hili hapa la uwanja wa kimataifa kabisa wa jijini Dar es Salaam, uwanja mkuu wa taifa. Brother, habari yako?
Sana wewe.
Salama bwana. Tunaona uko na biashara hapa ya jezi, unauza jezi zikiwa za watoto, za watu wazima mbalimbali. Biashara yako inaendaje kwa siku ya leo?
Namshukuru Mungu biashara inaenda vizuri kwa sababu Simba bingwa na Simba wameoja vitu yani.
Simba bingwa na biashara inaenda vizuri. Mpaka sasa umeshauza jezi kiasi gani? Mzigo wako umeshaukata kiasi gani mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi kwa sababu geti tunaufungua nimeshauza mpaka sasa hivi jezi 10 nishauza.
Jezi 10 umeshauza. Na jezi zako zinatembea kwa bei gani labda?
Jezi zinaenda shilingi 10,000 10,000.
Jezi shilingi 10,000 10,000. Lakini tunaona kuna jezi ambazo za Simba, Simba bingwa zinauzwa na zilitangazwa kabisa na uongozi wa Simba Sports Club. Tunaona hauna hapa hata moja. Labda nini? Labda umeshindwa bei au nini kimekushinda?
Tumeshinda bei sababu bei ya jumla unauzia 15,000. 20,000 tuweze kufika.
Aha, bei ya jumla anauza 15,000, kwa hiyo kwa 20,000 hawezi kufika. Hii ni biashara ambayo inaendelea na tunaona na vitu mbalimbali vikiwemo vikalcha vile pamoja na mambo kibao. Kaka, habari yako bwana? Naam. Tunaona uko katika biashara, unauza picha, unauza vitu baadhi, vuvuzela. Biashara yako inaendaje mpaka muda huu hapa?
Mwenyezi Mungu biashara yangu ina vizuri.
Kwanza wanakujua kama nani?
Anajua kama muuzaji maarufu shati.
Shati. Sasa Shati bana, tunaona biashara yako unaifanya mpaka sasa hivi umeshauza vingapi hivi kwa
Mwenyezi Mungu tayari kama sasa hivi kama sikosei kwenye mfuko wangu kama hivi ninapopokea hela nina kama laki hivi.
Una kama laki, umeshauza vya laki hivi. Kwa hiyo leo siku yako unaona itakuwa safi kabisa.
Leo siku yangu safi.
Basi tunakushukuru. Pembeni yangu namuona dada ambaye amevalia jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huu ukiwa ni uzi wa nyumbani, kama unavyofahamu ni uzi wa nyumbani, uzi wa ugenini unakuwa ni mweupe. Dada, habari yako?
Salama.
Wanakujua kama nani? Mshabiki kindakindaki kabisa wa Simba eh?
Ndio.
Wanakujua kama nani jina lako?
Nenda Tumaini Esau.
Tumaini. Tumaini, kitu gani leo cha ajabu kabisa au cha tofauti umekuja kushuhudia ndani ya uwanja huu mkubwa wa kimataifa wa Dar es Salaam?
Nimekuja kushuhudia kuchukua kombe.
Tangu umeanza ushabiki wa Simba umeshawahi kushuhudia kombe labda la Simba wakichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara? Mara ya mwisho kama una kumbukumbu ilikuwa mwaka gani?
Nimesahau.
Ilikuwa 2011, 2012 dada. Hongera sana kwa ubingwa na nadhani hali ya usalama nje na kuridhisha kabisa wewe mwanamke kuja kuangalia mechi na kuridhika.
Yes.
Basi nikutakie kila laheri na mchezo mwema.
Asante pia.